Baada ya bismillahi rahmani rahim na vile vile alhamdulillahi rabbil alamin, alladhi, mola ambaye, anzala ala abdihi alkitab, aliteremsha kwa mja wake kitabu, liyakuna lilalamina nadhira, ili iwe kwa walimwengu au ili awe kwa walimwengu kuwa yeye ni mwonyaji. Liyakuna lilalamina nadhira, ili awe kwa walimwengu wote kwamba yeye ni nani? Mwonyaji. Tukisema alam, wanachuoni tuambia alalamu huwa masi wallah, kila kitu ambacho asikuwa nani? Mwenyezi Mungu. Ukisema kuna alalam, manake asiyekuwa Mwenyezi Mungu kinazingatiwa kwamba ni alam. Kwa mwanadamu ni alam, mti ni alam, chochote kile ambacho nakiona basi hicho ina sifa ya alalam. Wassalatu wassalam, rehma na amani, ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zimshukie bwana wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alladhi arsalahu Allah, ambaye Mwenyezi Mungu kamtuma kampeleka, rahmatan linnas, awe ni rehma kwa watu. Rahmatan linnas, awe ni rehma kwa watu. Na neno rahma manake ni huruma, na huruma ni mushtaqu ala rahim. Kwa hiyo upande wa kukeni kunaitwa upande wa rahim kwa sababu ni upande ambao una huruma sana. Mtoto kafukuzwa kumeni, anahamia wapi? Anahamia ukeni. Na hata lile tumbo ambalo anakalia mtoto ndani ya tumbo la mama, basi nimepewa jina hilo hilo. Waatahu alhikmata, na Mwenyezi Mungu akampa hikma. Ukisema hikma maana yake ni yale maneno yake. Waatahu alhikma, na Mwenyezi Mungu akampa hikma. Wa jawami alkalim, na vile vile mkushanyiko wa maneno. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hayawi mengi, maneno machache tu, alafu ufahamu wake unakuwa ni mkubwa. Maana yake ni maneno madogo ambayo yana mkushanyiko wa maana iliyokuwa kubwa. Waallamahu ma lam yakun ya'lam, na akamfundisha mambo ambayo alikuwa hayajui. Waallamahu, na akamfundisha ma lam yakun ya'lam, yale ambayo alikuwa hayajui. Wa kana fadlullahi alayhi adhima, na kwa kwake fadhila ya Mwenyezi Mungu kwake ni kubwa. Wa kana fadlullah, na kwa kwake fadhila ya Mwenyezi Mungu alayhi adhima, juu yake ni kubwa. Wa ala alihi wa sahbihi, najua jamaa zake na masahaba wake, wa man tabi'ahum biihsan, na wote wale ambao wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wema, ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Amma ba'du, baada bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, fa inna sunnata hiya, hakika ya hadithi hii sunna ni nini? Almasdaru tashri'i thani, ni chimbuko la kisheria la pili. Unapoambiwa kwamba kuna sheria ya Kiislamu, basi chimbuko la kwanza ni Qur'an. Nambari mbili ni nini? Ni hadithi. Umeangalia katika Qur'ani hamna, basi unatakiwa uelekee katika nini? Katika hadithi. Si katika kitabu, katika hadithi. Na hadithi sijui ziko mamilioni mangapi. Tukasema katika Riyadhu Salihina hamuna, na Bulughul Marami hamuna. Kwa hiyo katika hadithi hivi hakuna, la, sio kitabu. Urejee katika maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamekushanywa kwa mamilioni. Masdari ambayo almuttafaqi alayhi, wanachuoni wamewafikiana kwamba hili ni chimbuko la sheria. Almuttafaqi alaiha lada almuslimin, mbele ya Waislamu wote. Wa hadhi 40 haditha, na hadithi hizi ni 40. Ikhtartuha, nimezichagua, litakuna aunan lilmubtadiin, iwe ni msaada kwa wale ambao wanaanzia, bilfahmi walhifdh, kwa kuzifahamu na kuzihifadhi, fi talabi alilmi shar'i, katika kutafuta elimu ya kisheria. Matnu 40 haditha, hadithi zenyewe sasa hizo 40. An Umar ibn Abi Salamata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Umar mtoto wa Abi Salama anatuambia, Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani juu yake, ya ghulamu, ewe kijana, samillah, mtaje Mwenyezi Mungu, wakul biyaminika, na kula kwa mkono wa kulia, wakul mimma yalik, na kula kilicho mbele yako. Haya ni mafunzo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiwapa watoto. Wanaambia, ewe kijana, unapokula samillah, sema bismillah. Ukishasema bismillah, wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Umeshatumia mkono wa kulia, wakul mimma yalik, na kula kilichopo usoni kwako, manake usende katika sehemu ya mwenzako ukaweza kula huko. Hadithi amepokea Imamu Muslim. An Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.